Isabela. Isabela, nini kinaendelea hapa? Amekufa.
Nimeua mimi. Pole sana kuja kunikamata.
Isabela. Sikia, sikia, Isabela, nisikilize, nisikilize. Unavyolia kwa sauti, watu watakusikia na wakisikia itakuwa kesi kubwa. Taratibu. Najua hujawahi kufanya hivi na ndio maana umekuwa na wasiwasi. Lakini taratibu nielekeze ni kitu gani kimetokea mpaka ukafikia hapa.
Simon, unamwona wewe? Wewe mimi ni babangu mlezi. Amekuwa akiniingilia kimwili baada ya babangu kufariki.
Mama yako alishakufa. Ulidhani wewe utaendelea kukaa humu ndani na mimi hivi hivi tu bila kulipa chochote? Haiwezekani.
Mzee Mligo, usije ukanisogelea, nitakuua. Tafadhali usije ukanisogelea. Kaa mbali na mimi.
Tulia wewe, tulia, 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 tulia.
Ndio maana nimemchoma kisu. Lakini sijakusudia, haki ya Mungu, sijafanya makusudi mimi.
Okay, Isabela, nisikilize. Punguza sauti yako kwa sababu watu wakisikia nje basi utafanya mambo yawe makubwa zaidi. Sawa. Pole kwa wakati mgumu uliopitia. Lakini ulipaswa kuniambia mapema. Labda tungetafuta namna nyingine ya kusuluhisha kuliko hivi ulivyofanya.
Hapana Simoni. Niliogopa kukuambia. Nikihofia unaweza kuniacha na kutokunipenda tena.
Sawa, sawa. Mimi nakuelewa, nimekuelewa vizuri.
Nimeisha mimi.
Sawa, sawa, nimekuelewa Isabela, usijali. Mimi nitakusaidia.
Utaita polisi, si ndio? Waje kunikamata. Nitafungwa mimi. Sijui nitafungwa miaka mingapi au maisha. Sijui.
Hapana Isabela, hapana. Sina maana hiyo. Nisikilize mimi, sawa? Nisikilize mimi kwanza. Kwa sababu umemshambulia na kisu zaidi ya mara moja, tukienda polisi watasema hii sio self defense. Watasema umeua kwa kukusudia. Sasa mimi nina wazo.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli.
Nina, inawezekana nimekukosea. Naomba uniambie. Ni kosa gani ambalo nimekufanyia mpaka ukaamua kuniacha?
Antoni, watu kuachana sio kwa sababu wewe wamekoseana. Mimi nimekuacha kwa sababu haujanikosea. Nimekuacha kwa sababu wewe sio mwanaume sahihi kwangu.
Naweza kubadilika Nina. Naweza kuwa mwanamume ninayemtaka. Kila mtu anabadilika kwa sababu ya mtu anayempenda. Hata mimi pia naweza nikabadilika kwa sababu yako. Kuliko kuniacha katika hali hii.
Antoni, ni bora uvumilie maumivu ya sasa kuliko kuishi maisha yako yote na mimi na unajua kabisa sikupendi. Najua saizi unajaribu kuongea maneno yote ili urudishe hisia zangu kwako, lakini hiyo haitofanikiwa. Naomba tu tuachane. Mimi siwezi kurudi tena kwako.
Hata ukirudi bila kunipenda, lakini naomba urudi tu kwangu. Najua nitafanya nini ili unipende tena.
Ulikuwa wapi kufanya hivyo tangu zamani, Antoni? Nimekuwa nawe kwenye mahusiano miaka 2 sasa. Mbona hukuwahi kujaribu kunifanya nikupende? Sasa hivi mimi nimeamua kuishi maisha yangu mengine mbali na wewe. Naomba tu na wewe uendelee na maisha mengine. Nadhani utakuwa umenielewa.
Naweza kuwa mwanaume ambaye si sahihi kwako, lakini ni bora kumpenda mtu anayekupenda kuliko kumpenda mtu asiyekupenda.
Kama ulivyosema Antoni, ni bora umpende mtu ambaye anakupenda. Kwa hiyo jipe muda, utapata mwanamke mwingine ambaye atakupenda na utampenda. Kuendelea kunipenda mimi ni kujiumiza zaidi. Antoni, endelea kuvumilia kidogo, na imani siku moja maumivu yote yataisha, kuliko kuishi maisha yako yote na mtu akupendi.
Nina,
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani
Unajua siku zote mimi ninapokuwa na wewe sikufichi, najisikia amani na raha kidogo.
Nina, umebadilika sana. Unashindwa kupokea hata simu yangu.
Ni nani?
Antoni,
Sasa si ungemsikiliza?
haina haja, najua anachotaka kukisema,
Inaonekana bado anakupenda sana.
lakini mimi simpendi.
Sasa kama humpendi, iliwezekana vipi kuingia naye kwenye mahusiano?
Yeye alinipenda sana mimi, na nilijua siku zinavyozidi kwenda nitampenda kama anavyonipenda, lakini sikuweza. Kitu kimoja niko na uhakika nacho ni kuwa alinipenda kwa dhati, lakini mimi sijawahi kumpenda.
Nikuulize swali.
Uliza.
Na vipi kuhusu mimi? Ni kweli unanipenda au unajaribu kunipenda kama ulichokifanya kwa Antoni?
Chris, nakupenda sana. Siwezi kurudia makosa niliyofanya hapo mwanzoni, na ndio maana niko hapa na wewe.
Nikuulize swali lingine.
Sawa, uliza.
Ni kosa gani kubwa ambalo alifanya Antoni Ukaamua kuondoka kabisa kwenye maisha yake?
Kiukweli sina sababu maalum ya kwa nini nilimwacha Antoni. Yeye alinipenda sana mimi na alinionyesha mapenzi ya dhati, lakini ni mimi tu sikuweza. Niliamini siku zinavyozidi kwenda ningempenda na moyo wangu ungefunguka juu ya hisia zake, lakini kwangu ilikuwa vigumu. Ni mwanaume mzuri, mwenye mapenzi ya dhati, mwanaume aliyejitoa sana kwangu, na nilidhani nitampenda sana kama alivyonipenda, lakini haikuwezekana, na sidhani kama ni makosa nilifanya.
Sio kosa, lakini kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba siku ambayo ataufahamu ukweli ndio siku ambayo atatuchukia sisi wote.
Najua atatuchukia sana, lakini hakuna kitakachobadilika. Mimi nakupenda sana na unanipenda, si ndio Chris?
Ndio, lakini
Unajua nikuchekeshe kitu kimoja. Unajua kuna siku Antoni alinichekesha sana. Unajua alifanya nini? Antoni, naomba leo niimbe wimbo mzuri sana wa mapenzi.
Wimbo mzuri. Sawa. Upo tayari?
Niko tayari. Nikuwekee mic.
Nisikia, tulia tu kwanza. Wimbo mzuri. Upo tayari?
Niko tayari.
Sawa. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe Manuka.
Antoni. We Antoni.
Eh?
Wimbo gani wewe unaimba hapa?
Vipi, hujaupenda?
Mimi nilikwambia uniimbie wimbo wa mapenzi, sio wimbo wa dini.
Ujue mimi nimelelewa katika mazingira ya kidini. Sijui kuimba nyimbo ya kidunia itakayofurahisha wewe. Nimeona hii ndio nyimbo inayokufaa. Vipi, hujaipenda?
Nilidhani ungeniimbia wimbo mzuri wa mapenzi, kunisifia mimi kama mwanamke wako. Wimbo ulioimba sio mbaya, lakini hapa sio mahala pake.
Sawa, wakati mwingine nitajifunza ili niweze kukufurahisha.
Haina haja. Ingekuwa na umuhimu ungekuwa umeshajua. Antoni, mimi sitamani kuwa sababu ya kubadilika kitabia. Kama wazazi wako walikulea katika njia hiyo na bado unaifuata, usiiache.
Naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukosea. Nafanya yote hii ili uweze kufurahi. Napenda ukifurahi kama hivyo.
Aliniimbia tenzi za rohoni, unaweza ukaamini?
Wewe acha bwana.
Nilicheka sana
Wewe mshikaji wako ni mtu wa pekee sana wewe.
sana.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine.
Tanzi.
Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo Lina mwisho wake. Usicheke sana.
Nakupenda. Najua hata unanipenda. Nahitaji tutengeneze dunia yetu ili tukae wawili tu,
Inawezekanaje hiyo?
kwa sababu tunapendana. Hivyo nahitaji tufanye agano.
Agano?
Ndiyo. Wakati nakuwa nilisikia watu wakiwa wanapendana huwa wanafanya agano ili wasiweze kuachana.
Antoni, wewe si unasali? Unawezaje kuamini vitu kama hivi?
Nakupenda na ndio maana nafanya yote haya kwa ajili yako. Au wewe unahisi mimi sio mwanaume sahihi kwako?
Hapana Antoni, wewe ni mwanaume sahihi na ninakupenda sana.
Basi naomba tufanye agano ili kulinda upendo wetu.
Agano gani?
Siku zote
Nitakata kidole chako na wewe utakata kidole changu. Damu yangu utailamba wewe na damu yako nitailamba mimi. Kwa kufanya hivyo, hakuna mtu atakayemwacha mwenzie. Na kama ikitokea mmoja amemwacha mwenzie, basi atakuwa kichaa.
Antoni, mbona umefika mbali hivyo?
Haijalishi itakuwa ni mbali kiasi gani, lakini kwa ajili yako nipo tayari.
Leo una nguvu, kesho unaweza kuanguka. Ukiwasha moto, jiulize nani atateketea. Neno moja dogo linaweza kuvunja roho. Ukilisha chuki, utarudishiwa baridi ya dunia. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya, yeah. Roho haisahau, utavuna ulichopanda, machozi na kicheko.
Kama kweli viapo huwa vinafanya kazi, Nina, natamani hata leo uwe kichaa.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya, roho haisahau, utavuna ulichopanda, machozi na kicheko, yote yatakurudisha. Kila tendo la moyo, la mwili, la akili litaonekana. Utavuna. Leo una nguvu, kesho unaweza kuanguka. Ukiwasha moto, jiulize nani ata. Neno moja dogo linaweza kuvunja roho. Ukilisha chuki, utarudishiwa baridi ya dunia. Usicheke sana.
Hakuna anayekimbia kivuli chake.
Kila tendo lina malipo yake.